Mtashangaa wakati wake ikifika, huyu muungwana anatosha ama hatoshi?
Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. President William Ruto is continuing to navigate a complex political landscape as debates over his leadership and the country's future intensify ahead of Kenya's 2027 general election. While the president maintains support in several regions, recent political developments and a growing public criticism have increased pressure on his administration. In recent months, Kenya has witnessed demonstrations led largely by Gen Z activists who have raised concerns over governance, the cost of living, and various government policies. The protests have drawn national attention and underscored the growing public demand for greater accountability and reforms. Political shifts have also begun to emerge within the Mount Kenya region, a key voting bloc that played a significant role in Ruto's victory in the 2022 presidential election. Reports indicate that leaders in Kirinyaga County are advocating for the region to unite under a single political party ahead of the next general election. Supporters of the proposal argue that a united political front will strengthen the region's bargaining power and influence in determining Kenya's future leadership. If the initiative gains widespread support across the region, it could pose a significant political challenge to the ruling United Democratic Alliance, that's UDA, as the parties begin preparations for the 2027 polls. Meanwhile, speculation continues to surround the political future of Deputy President Kithure Kindiki. His relationship with President William Ruto has remained a topic of public discussion, with the reports suggesting he could eventually align himself with an alternative political movement, although no official announcement has been made. As political realignments continue to unfold, analysts say it remains too early to determine whether the ongoing developments represent a coordinated strategy or are simply individual efforts by regional leaders seeking to reshape Kenya's political landscape before the next election. Sasa mimi nataka niseme hivi na nataka nizungumze na watu kutoka Mlima Kenya, lakini pia vilevile na naibu wa rais Kithure Kindiki. Ni wakati wa William Samoei Ruto alikuja na UDA, yeye kama naibu wa William Ruto. Najua na ndoto, kwa sababu ukitoka unaibu wa rais, kitu ambacho waga unalenga ni nafasi ya urais. Kwa hiyo akitoka William, nina uhakika Kithure atajaribu kutafuta nafasi ya urais. Kithure, sidhani kama utacontrol UDA baada ya William Samoei Ruto, itakuwa vigumu sana. Yaani hiyo ni nyumba ya wenyewe. Alafu pia naona discussion inakuja wakati Rigathi Gachagua mwenyewe amekuwa akisema kwamba jamani, hata mwaka 2022 tulienda na gari la wenyewe, kwa hiyo gari letu ndo hili hapa sasa. Mimi nataka niseme hivi, Mount Kenya ni region kubwa sana. There is no way mlima na Wakikuyu watakuwa wana depend kwa chama cha William Samoei Ruto UDA hata after William Samoei Ruto mwenyewe kutoka, kwa sababu mara ya kwanza 2022 hawa watu walijiunga na William Samoei Ruto. Sawa, walijiunga na William Samoei Ruto. Wachana hizi UDA zinakuja tu hapa katikati. Walijiunga na William Ruto akitoka, niamini hiyo UDA itakuwa ni kitu kingine tofauti sana, haiwezi baki namna ilivyokuwa. So kuna uwezekano mkubwa kabisa Kithure Kindiki huyu ambaye mnamuona hapa, kama kweli ana ndoto ya kuwa rais, kama kweli ana ndoto ya kupambania au kufukuzia nafasi hiyo ya urais, lazima asukume, lakini kwa chama chake, sio chama cha UDA, kwa sababu niamini, yani Ruto anatoka hivi, wataanza hapa, kuna ving'ang'anizi hapa, watakuwa wanang'ang'ania hii UDA hivyo hivyo ambavyo, kwani mnadhani kinachoendelea hapa ODM hatukuitarajia? Ni kitu ambacho tulitarajia. So what will happen ni kwamba after William Ruto lazima Kithure Kindiki ataanzisha chama chake. Sasa mlima, kuna wengine wanahisi kama kwa Rigathi Gachagua hapana, hiyo DCP hapana, it's fine, but mjue hiyo UDA ambayo mnajaribu kusema oh, hii ndo sijui nini mtakuja kushtuka hivi karibuni. So hiyo region ni kubwa na inahitaji chama. Kama hamwezi mkaingia DCP, inabidi mtafute chama cha kwenu. Na kwa Kithure Kindiki, uhuru wa kutawala chama ambacho sio chako waga sio rahisi, huwa sio rahisi. Hapo ndo utakuta kina Murkomen na kuna nani na wao wenyewe wanataka. Sasa utakuwa una control vipi akina Murkomen, utakuwa una control vipi akina Cheruiyot, Utakuwa unawa control vipi? Wao watakufukuza. Wewe utakuwa sawa, unaweza ukaongea, lakini hautakuwa na hiyo nguvu ya kufanya wewe unavyotaka. Kuna muda maamuzi mengine yanahitaji wewe mwenyewe unaamua, unasema jamani, mimi ndo njia hii, ndo njia ambayo mimi nataka kufuata, hii ndo njia ambayo nataka kufuata. Lakini kama kitu kinakuambia kwamba unaweza ukaamka tu na useme bwana, mimi naenda na UDA hata kama ndo hivyo natoka Mount Kenya, na wakati na unajua vizuri hii UDA ni ya Rift Valley, na siasa yetu jinsi ilivyo, mtu asikudanganye, asikwambie sijui mara oh mara nini. UDA ni ya Rift Valley jamani, tusidanganyane hapa. Lakini pia kwa wale ambao wana ndoto kama hizo za kwamba tunafaa tushikane hivyo ambavyo wanasema washikane, wakae kwa chama moja nini na vitu kama hivyo, muda unaenda, time, muda unaenda, na inachukua muda mrefu sana kujenga chama. Mtu kama Rigathi, I can tell you for free kwamba yeye kuna namna fulani, yani alitoka tu hivi naye akawa ndo hivyo. Kitu cha kwanza kufanya chama, and kwa sababu bado kulikuwa na conversation inaendelea, ikaa imeingiana kwamba oh, impeach deputy president anaongea huku kule, battle ndo hiyo, by elections ndo, so ikawa imempa muda nzuri wa kutengeneza chama inajulikana na mambo kama hayo. Akaingia kwenye vita na kutengeneza chama mpaka inakuja kujulikana na kwa kubwa. He, wewe sio rahisi. Kwa wengine ambao wanataka kutengeneza chama maybe after 2020, do it right now. Kama hamwezi mkaifanya sasa hivi, then nyie muda unaenda sana, muda unaenda sana, but hakuna region ambayo itatoka tu from nowhere, inatoka tu huko region nyingine, inatoka huko alafu inasema wao wana control chama kutoka region nyingine. Yani leo Coast leo eti inataka control ODM, hautawahi ona. ODM ni chama cha huko Ujaluoni, na mimi nakwambia ukweli, watu wanaweza wakajiunga, but there is no way DCP watu watatoka huko sijui wapi huko sijui wapi wakuja wakacontrol UD, nini DCP, haitawezekana. Hivyo hivyo hakuna namna mtu atatoka sijui wapi aende akacontrol Wiper. Na Kalonzo akienda hiyo Wiper inaanza kuyumba. Baba alienda ODM ikayumba. Ruto atatoka itayumba. Jubilee mliona Uhuru alitoka ikayumba. KANU Moi ikayumba, na itakuwa inayumba. Mimi nakwambia ukweli. So kama kuna mtu leo hii yuko sehemu na anategemea UDA na anatoka Mount Kenya, unatudanganya. So it's either ukuje na chama chako ama wewe uunge hiyo ambayo tayari ipo. Na hiyo ambayo ipo sasa ndio hivyo Rigathi Gachagua yuko. So, yani Kithure Kindiki lazima atafungua chama chake kama kweli anataka kwenda huko mbele ambako yeye anataka. Nimeona Ruto ameonyesha kwamba yeye huyu mtu wangu ni nini nini. It's fine, it's okay. Before muone hiyo video, nina update hapa ambayo naomba tupite nayo alafu ndio tumalize. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha. Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo Zote zimefail mbili.
Mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lung, sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi. Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church, okay. So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa. Na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart. Na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo. Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly, sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya Monthly, per month.
So Okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine 3 huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is gonna be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni. Okay, asanteni sana. Alafu video hii hapa ndio tutakiwa kumaliza nayo ya William Samoei Ruto na Kithure Kindiki. So sijui Wetangula anajisikiaje?
Ni hapa kuna kuchanganyikiwa kweli. Sijui Wetangula anajisikiaje Ruto anapomwambia hivi Kithure Kindiki. Anyway, tazama mwanzo mwisho na ukimaliza subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Abraham Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya. Huyu mjamaa ni fire si fire bwana? Huyu jamaa ni fire si fire? Ati kuna watu wanajaribu kumdharau, ati kuna watu wanajaribu kumdunisha. Mimi nataka niwaambie, mutashangaa wakati wake ikifika. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Mkipima huyu Profesa Kithure Kindiki na ule mwingine mwenye kazi yake ni fitina na ukabila na chuki, huyu profesa anaelewa ama haelewi bwana? Aendelee ama asiendelee? Wangapi wanasema Profesa Kithure anaendelee?
We.
Karibu Profesa.
Asante sana. Maili Tatu hoye! Maili Tatu ni fire si fire? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Asante sana Mheshimiwa Rais.